Tu honorarily na tu honorarily na bless you kidogo tu na kisha His Excellency mama tutampatia zawadi yake. Sawa tu. Kumalisha leta. Hii ili vizuri, hata ukienda kampeni nayo utaenda kama mtume. Watu wanasemanga we si Mkristo, waambia we ni mtume, wefalisha mkono. Kumalisha leta. Hii ili vizuri, hata ukienda kampeni nayo utaenda kama mtume. Watu wanasemanga we si Mkristo, waambia we ni mtume, wefalisha mkono.
Basi bila shaka runinga ni yako uipendayo, OYBA Breaking News, runinga ikuleteayo vibaga, vituko, sarakasi zote na uingizaji moja kwa moja na kukaribisha tukaweze jipa mtazamo huu kienda kuzungumzia na kuchambua mawili hadi matatu kuhusu kinara mtambulika ndani ya nchi ya Kenya hadi nje ya nchi ya Kenya, kipenda muite Mbamba, lakini kwa sasa namuita kinara. Amekuwa na harakati, bidii, kujizatiti na kutoa mali, kutoa na hata nguvu zake bila kuona uzee, uchofu, milima, mabonde na hata miteremko, akijaribu kuchukua nafasi ya uongoza katika nchi hii. Narudia tena, ukasikize.
Bless you kidogo tu na kisha His Excellency mama tutampatia zawadi yake. Sawa tu. Kumalisha leta.
Basi swala langu najiuliza, kama ni wewe ungefanyaje? Maana tangia utawala wa maraisi watatu walio nyuma, wengineo wengi wawili ni wenda zao. Kinara huyu bila kuangalia kutawanyika kwa hera, maana katika kinyang'anyiro ni lazima hera zitumike ili ukawe kiongozi rais katika Jamhuri ya Kenya. Kinara huyu ukipenda ODM amekuwa na ungwa mkono chungu chungu ndani na nje ya nchini Kenya na kuonyesha dalili ya kiajabu ya kuiongoza nchi nzima ya Kenya. Na kwa hivyo pasipo uchofu wala kurudi nyuma, kinara huyu amekuwa akijipata ndani ya kinyang'anyiro katika uongozi, akitafuta uungwa mkono akawe kiongozi rais wa Jamhuri ya Kenya. Bali na haya yote Miaka au nyakati hizo zote akiwa kinara, maono yake na ndoto zake za kuingia Ikulu zimekuwa zikigonga mwamba pasipo kuchoka na pasipo kurudi nyuma. Ilimbidi mpaka aingie makanisani kuangalia kama nyota yake ya kukalia kiti cha uungwa mkono awe rais nchini Kenya. Amejaribu kushoto kulia na kutafuta mbinu zote hadi ajipate yeye mwenyewe amekalia, ukipenda the White House, bila kuvunjika moyo, bila kurudi nyuma. Amekuwa mstari wa mbele kwenye kinyang'anyiro. Taka utizame, ilibidi aende kanisani tena.
Kisha His Excellency Mama tutampatia zawadi yake. Sawa tu.
Basi baada ya kuona unga umezidi maji, alijinyanyua na kuingia makanisani, misikitini na hata kwenye vikosi na vikundi mbalimbali, akiirimia na kuikirimia nyota yake ya kupumzika Ikulu, ambayo ndiyo kikao kikuu cha kuheshimika kwa kila kinara. Amekuwa na uungwa mkono wa kiajabu, lakini pasipo kupata bahati. Wakati aliona yamezidi, alijipata akivalizwa vazi hilo, ionekane kana kwamba mafuta ndani ya kanisa itampeleka Ikulu aongoze wa Kenya. Bali na kuvalizwa vazi hilo, bado kinyang'anyiro kilimcheza na kikamtema nje kiwango ambacho hakukubali kukufa moyo. Katika uungwa mkono wake na wengi, alijipata katika serikali zote zimepita nyuma yake, ili aone amekula na amekunywa ndani ya Ikulu. Na kwa hivyo bila kuchoka aliweza kujimwayamwaya katika kila serikali, akitaka kuona ya kwamba amekalia Ikulu. Ilimchukua mpaka vijana wake wanaomuunga mkono.
Kama Gbagbo alitolewa na wananchi, kama Yahya Jammeh alitolewa na wananchi, wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa mbwa.
Mambo yalifikia hivyo, wanaomuunga mkono wakijaribu wawezavyo hadi akalie kiti katika nyumba au jumba kubwa Ikuluni. Bali na hayo bado mambo yalienda siege mnege. Kinara ukipenda muite Raila Odinga. Runinga ni yako uipendayo. UYBN Breaking News. Naomba like kutoka kwako na subscribe ili nizidi kukuletea na kuyafafanua yale yote yametupita, ili tukaweze kuyafikia yaliyo na yatakayofuata. Kuchimbia misingi ni kuangalia yaliyopita Yaliyopita yana nafasi ya kutufungua macho kwa ya sasa, nayo ya sasa tukiyaunganisha na yaliyopita, tutakuwa na nafasi ya kuboresha yajayo. Narudi tena kwa kigogo huyu au ukipenda kinara Raila Odinga. Katika maraisi wote wamepita mbali mmoja tu amejipata kwenye marubano mazito katika kinyang'anyiro cha uraisi. Nikikuletea picha ya moja kwa moja kwa rais mwenda zake, Rais Daniel Toroitich Arap Moi, aliyekuwa rais wa pili katika Jamhuri ya Kenya. Kipindi hicho kinara huyu ambaye ni mheshimiwa alijaribu awezavyo ili aone amejitunga katika kinyang'anyiro, na akapambana bila kujali hela zake na mali zake kutawanyika. Amekuwa kigogo muungwa mkono na wengi zaidi nchini Kenya, bali na wenye kumuunga mkono. Kigogo au kinara huyu anapojipata katika kinyang'anyiro hiki, bahati mbaya humwelekea na kumtema nje na kukiona kiti na macho ndiyo hiki, walakini kukalia kiti kile anabaki amesimama. Ukiangalia hapo, Daniel Toroitich Arap Moi mwenda zake rais alichukua nafasi wakati inajulikana katika kinyang'anyiro kizito, rais huyu akitembea na jina la KANU au Jogoo. Ilibidi kinara huyu ajiunge na yeye kwa sababu kinyang'anyiro kinapomweka chini, yeye kukalia kiti ndani ya ikulu anabaki amesimama, wanaoshindana naye anabaki amekalia kiti. Mzee huyu amekuwa mwenye juhudi kukalia, lakini katika kinyang'anyiro anajipata amebaki amesimama. Baada ya kujipata amesimama badala ya kukalia kiti ikuluni, mwisho wa mambo hujipata kukula anakula ikulu na kukunywa anakunywa ikulu bila kufahamika. Ni mbinu gani inatumika diposa baada ya kubwagwa na kukosa kukalia aonekane akikula na akikunywa ikuluni akiwa amesimama. Sikiza hilo.
Be seated. Have you taken enough? All right, sir. All right, you can go out.
Kagia. Kuja ingia hapo, ingia kama huyo. Huyo ndiye amejua peke yake.
Basi ni kama unavyotizama video hiyo. Kinara huyu katika nafasi hii ya utawala, ukipenda mwite Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Kinara huyu alipambana hata kana kwamba kiti kilimwendea siege mnege, na kutokuwa na bahati ya kuweza kukalia. Hakuvunjika moyo wala hakurudi nyuma. Alisema ya Mungu ni mengi. Akafuruliza katika hatua, na hiyo mambo haikumvunja moyo, atakana kwamba mwishowe alijipata anakula na anakunywa Ikulu akiwa amesimama badala ya kuketi. Mbali na hayo, kulikuja kiongozi mwingine aliye mpiku kinara mkuu wa ODM, na akaweza kujipata katika kinyang'anyiro wakiwa pamoja na aliyekuwa na ni mwenda zake Emilio Mwai Kibaki, aliyemwonyesha kivumbi juu ya kivumbi. Lakini mbali na haya yote, alikuwa amekimezea mate kiti hiki cha uongozi wa kukalia Ikulu. Mbali na hayo, bado bahati ilienda na simu hakuikalia. Mambo yakamwendea siege mnege, na mahali inajulikana milipuko mizito iliweza kutokea alipokosa kukibahatikia kiti hiki cha Ikulu, mji mkuu nchini Kenya. Aliungwa mkono kwa kiwango kizito na kikubwa ndani na nje nchini Kenya. Bali na haya yote, alijipata bado amesimama. Yeye mwenyewe amekuwa na juhudi zaidi. Buka huyu ni Emilio Mwai Kibaki. Na katika kinyang'anyiro hiki nchini Kenya ni uchaguzi ambao hautakuja kusahaulika, kwa sababu dalili kama hii ilipatikana kipindi hicho. Wakati kiti kilimwendea Siege Mnege nchini Kenya, kila mahali kulichemka baada ya kinara kutobahatikia kukikalia kiti. Kenya nzima walisema kinara ni sharti akalie kiti, na pale umesikia matusi iliyokuwa na vijana wa kinara kwa sababu ya kutobahatika kwa kinara kukalia kiti. Kenya ilichemuka kipindi hiki kizito cha rais mwenda zake Emilio Mwai Kibaki. Kenya ilichemuka kila mahali, biashara zikafungwa zikiunguzwa, wengi wakalawitiwa, wengi wakadhulumiwa, wengi wakapata maafa kwa sababu ya uchungu baada ya bahati ya pili kuepuka kinara huyu. Wanaomuunga mkono hasira na ghadhabu iliwabeba na wakalemewa na kustahimili makali yale yote. Wakaona sawasawa na nchi nzima inuke mosi. Hapo ndipo mambo yalichemuka kuchemuka, kwa sababu kinara hakubahatika mara ya pili. Alikuwa amejitolea kiuhanga na kuona amebahatikia kukikalia kiti hiki. Yeye alikiona na kukimezea mate, lakini kwa bahati mbaya mambo yakamwendea siege mnege. Sikiza yaliyokuja kufanya tena ajipate anakunywa na anakula tena mara ya pili kama amesimama. Alibahatika yeye kutokalia kiti, lakini alipatikana Ikulu akinywa na akila.
Enter the peacemaker, Kofi Annan, and then came the extraordinary handshake.
Mwenye bahati
It drew cheers, but many Kenyans watched in utter disbelief.
We all believe That only genuine dialogue and reconciliation can build the trust required for all Kenyans to come together and live in lasting peace, stability, and prosperity. Thank you very
It all looked like the former UN Secretary-General had indeed banged heads together in this his high-stakes mission as mediator, persuading Odinga and Kibaki to put Kenya's national interests above their personal political vendetta.
Good evening, ladies and gentlemen.
There's been too much blood spilled.
I said in the past that we are ready to walk the extra mile if that will enable Kenyans to get peace. Today, you have taken the first vital steps in resolving the electoral dispute and conflict that has ravaged this country for nearly a month now.
After being sworn in as your duly elected president of Kenya, I will personally lead our country in promoting
much. Genuine dialogue.
Basi bila shaka kinara mwenye bahati nasibu, baada ya kukimezea kiti hiki mate na waungwa mkono na wengi, hakubahatika kukikalia. Ndiyo sababu kukawa na kikao cha kumpeleka akanywe na akare kama amesimama. Hapo ndipo wengi walijua Kofi Annan aliyekuja kuuzima moto uliokuwa umetamba ndani ya Kenya kila kona. Bali na haya yote, yeye kinara huyu hakukufa moyo. Alijimwaya mwaya kwa aliyefuata kuwa anakalia kwenye kinyang'anyiro, na kwa hivyo aliweza kupambania tena nafasi nyingine, hakukufa moyo. Wakati huo waliweza kupambana vikali na aliyekuwa na sasa amestaafu, Rais Uhuru. Na katika kinyang'anyiro hicho, kinara huyu alijizatiti na kujikakamua bila kuona wala kutambua hasara aliyoikwendea. Alijinyanyua hadi akasimama, lakini bado bahati kwa mara ya tatu ikamwendea Siege Mnege. Swali haijulikani ni nini hiki, maana haikuwa amekaa mbali, alikikaribia sana, aliweza kuwa amekisogea sana, lakini bado bahati ikamponyoka. Hapo ndipo tena alisimama imara na akasema yeye hatakufa moyo. Kikiti hakukalia na hakuweza kukikalia kweli, lakini alionekana ndani ya ikulu akila na akikunywa. Kinara aliye na bahati nasibu, kwa sababu hata akikosa kukalia anapatikana akila na akinywa hata kana kwamba amesimama.
Na tumekubaliana ya beginning the process of building the bridge that binds Kenya together. Yes, where we are. Sasa ndugu yangu ataongea.
God bless.
Thank you.
Good afternoon, everybody. First and foremost, I have taken great pleasure this morning in welcoming my brother Raila to Harambee House, where, as he has clearly indicated, we have had the opportunity for extensive discussions On matters Kenya. And we have come to a common understanding, an understanding that this country of Kenya is greater than any one individual, and that for this country to come together, leaders must come together. Leaders must be able to discuss their differences. Leaders must be able to discuss freely and openly what ails our country, what is the reason.
Basi bila shaka runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News. Kinara hakukomea hapo, ili akaweza hata kana kwamba atakula na anywe kama amesimama. Mambo yalikuwa yamefanyikia Mkenya hivyo. Hivyo ndivyo Kenya ilibaki wakati kiti kilimkataa. Wakati kiti kilimkataa, alijipata katika hiyo harakati, na kwa hivyo mambo yalimwendea siege mnege, lakini wafuasi wake waliojitoa uhanga akikalia kiti, wakati waliona kiti kimemsonga mbali, walihemuka na wakakosa, wakalemewa na kustahimili hasira yake. Wakati ilifanyika, basi watu wake wakasikia uchungu zaidi, kwa sababu waliangalia kujitoa kwake na kujizatiti kwake. Ni kinara mkakamavu, ni kinara mwenye kujitoa. Angalia ilivyofanyika ndani ya Kenya tena, kwa sababu ya kiti kumkataa. Bali na haya yote, amani, utulivu hazikupatikana, Wakenya wakihemuka upande huu na upande huu. Wakenya wasijiuliza maswali. Kenya ikajengwa na miaka mingi, lakini wakaichoma na siku moja. Kenya ikaaminiwa wengi na ikasemekana Kenya ni kubwa kuliko yeyote. Walisahau haya yote, wakasahau Kenya mabamba na mabambu walijaribu kuijenga, lakini kwa sababu ya kinara waliokuwa wakimpenda, mambo yakawa mazito ya kulemewa na kustahimili. Ikalipuka milipuko ya kila kona kwa sababu ya tetezi na kutotoseleka. Wakenya wasijue, asiyekubali kushindwa yeye siyo mshindani. Huenda ikawa ndio wanazuilia kinara huyu akalie kiti, kwa sababu asiyekubali kushindwa ni dhahiri siyo mshindani. Wakati walikataana na kushindwa kwa kinara, iliwezekana Kenya iwake moto, na ukubali asiyekubali kushindwa siyo mshindani. Wanaweza inulia swara kinara wao mkosi au kisirani, maana hawakubali kushindwa. Wangefanya vyema wakubali kushindwa, maana hata kana kwamba mwiko umevunjika, sikusema ugali haitaendelea na kusongwa. Na kwa hivyo mambo yalipambana, yakapambana, yakarudikana, yakasikamana. Kenya ikanusa moshi kabisa mpaka kuabukisha nchi jirani. Lakini bali na haya yote, kinara alijipata ametulia tulifu ikuluni, akila na akikunywa akiwa amesimama. Kumbuka, asiyekubali kushindwa siyo mshindani, na kuvunjika kwa mwiko siyo mwisho wa kupika ugali. Bali na haya yote, yeye kinara huyu ni mwenye roho juu.
Aliweza kujipa nguvu kabisa na kuona ya kwamba baada ya mambo kumwendea kombo, akavumilia, ni mvumilivu zaidi, akagoja kwa nafasi nyingine kwa rais tuliye naye, wakajipata kwenye kinyang'anyiro. Kitaka muite anayejulikana kama Rais William Ruto aliye kwenye mamlaka hii sasa. Walipatana kwenye kinyang'anyiro kizito zaidi, na kinara Raila akaona dalili kabisa ya kuketi ikuluni. Hakuona kana kwamba mambo yanaweza mgeuka, maana wapinzani wake wote walirudi upande wake. Katika nafasi hii ndiyo ilikuwa nafasi iliyokuwa ya karibu sana kinara kuingia ndani bila pingamizi. Bali na hayo, aliweza amenyanyuliwa na kuondolewa kukalia kiti, jambo ambalo liliacha wafuasi wake kinywa wazi. Yeye mwenyewe akabaki anameza mate. Bali na haya yote, kama ilivyo kawaida, wakati huo alijipa utulivu mwingi na nchi haikuweza kunuka moto. Akatulia, lakini nchi watu walikosa kofia, watu wakavaa sufuria. Kipindi hiki chote Kenya haikunuka moshi, lakini watu walivaa makofia badala ya vitambaa na kofia, walivaa sufuria. Wakati huu watoto walilala njaa, maana wazee walibebana na kuvaa kofia na sufuria, wamama walivaa sufuria, vijana kwa wasichana. Jiko zilikosa kutumika, maana sufuria zenye kupika zilitembea mabarabarani. Baada ya jiko kupiga makelele, hapo ndipo ilionekana bahati, na ikawa kwa sababu jiko zote zililia na zikateta, maana zilinyang'anywa masufuria. Hapo ndipo tunaona tena hata baada ya kubahatika kukikalia, aliweza kujipata anakula na anakunywa hata kana kwamba amesimama huko huko ikuluni. Ni kinara mwenye bahati na siku
The Raila Odinga for AUC chairmanship website.
kwamba hakukaa kile kiti, yeye alijipata anakula na anakunywa huko huko huko.
Makofi. And I'll now just request that the Right Honorable Raila Odinga to go and press the buzzer, witnessed by His Excellency Dr. William Samoei Ruto. I'll count you down, Your Excellency, and we'll all clap together in 3, 2, 1. And that is the launch of the Raila Odinga for AUC chairmanship. Thank you.
Maneno ni kama hivyo unavyoyatizama, macho yote yakielekea hawa vigogo wawili. Na kweli kabisa mambo yalikuwa hivyo, kila mmoja akiwa mwenye furaha isiyokuwa na mwisho, kwa sababu kigogo au kinara bado kwa hatua hiyo ya rais huyo ambaye anakalia hii sasa kiti, ambaye ni William Samoei Ruto, rais wa nchi hii, basi kinara huyu bado anakura huko huko, mwenye bahati na simu kabisa. Mtazamaji na msikizaji, ni nini hiki kinafanya akose kukalia lakini anasimama huko? Nataka unikomenti hapo na usubscribe. Najiomba subscribe yako, najiomba like, yako. Ni nini hiki kinafanya apate nafasi hata akikosa kukalia kiti cha Ikulu? Yeye anajipata amesimama Ikulu akinywa na akila akiwa amesimama. Je, ni nini hiki kinafanya yeye anabahatika kujipata huko ndani? Aidha Kenya iwe na cheche zake, anajipata bado kwa mchaguliwa, anakula na anakunywa. Runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News, nakuletea maibuko, machimbuko, visa, visanga na sarakasi, ili ujue mambo yote vyenye yalivyo. Naomba tena ukaweze kuwa na nafasi ya ku-like, kucomment na ukubali kushare. Wacheni Wakenya tu yajue mengi, itakuwa ni busara. Basi najiomba kwa hili, kuna nafasi imepatikana kupitia kwa kampuni inayojulikana kama Cybersoft. Cybersoft inasaidia kila mmoja, haswa wenye nyimbo, wanaotunga nyimbo na wakati mwingine wakiziweka kwa maybe kwa social medias, wanabahatika zimeweza kukamatika na wale ambao ni wachafuzi wa kimitambo, nyimbo zao zinapotelea kwa wale wanaitwa hackers. Hii kampuni inatusaidia kuondokea na kukwepa hackers, maana unapojipata watakusaidia, video yako hakuna wakati itapotea, na kuna mahali itakuwa ikiweza kuwa saved, na kwa hivyo hata hautanunua hard disk tena ama hard drive. Hiyo kampuni itakusaidia mahali sifa kamili ya video zako, waigizaji, waimbaji na wote wanaotumia mambo ya kipicha au mambo ya document. Na kwa hivyo, kwa sababu ya kesho, kuna mahali unaweza kuwa unaweka documentary zako na miaka yote hazitaondoka. Wale ambao ni hackers, hata kana kwamba watahaki mtambo wako, hautakuwa na shida. Kampuni hii Cybersoft inakusaidia pakubwa. Naomba mnaonisikiza mchukue hatua hii. Ukipenda, your trust partner for Angel Resort Driven Solution, wide range of business solutions, technology consulting, website, mobile development. Hii yote inasaidia na inachangia pakubwa. Innovative technology solution for the government and business. Ingia usaidike na mambo mengi ya kuweza kufunguliwa website, mambo ya kampuni, kukuza biashara kupitia online, kutengenezewa namna utafikia social media zote, utasaidika na mambo mengi mpaka ya kampuni. Wale mnatamani zaidi kuwekeza na kujiendeleza kupitia online, kampuni hii imejitolea uhanga kushughulikia usimamizi wa kila kitu katika mambo ya kimtandao. Unaweza wafikia katika komenti yako hapo OYBN Breaking News. Andika komenti yako na uandike email yako au simu yako, wanaweza kufikia, watakupigia wakusaidie. Ni nafasi yako kufanya kazi na kujiendeleza na kujipanua kupitia Cybersoft. Karibu sana, sisi tunakutambua sisi OYBN kama wa karibu zaidi nasi. Tukutane next video.